Yeah, najua umeisikia sehemu nyingi, lakini kama hujaisikia Truth Online TV basi hujajifunza chochote kwa kile unachotakiwa kujifunza. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuangalia chaneli yetu, bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe na alama ya kikengele hapo pembeni. Lakini kama wewe ni moja kati ya watu ambao wanaendelea kuangalia chaneli yetu na ni mdau wetu, basi endelea kushare, kucomment na kuendelea kutupatia mawazo mengine kipi tuboreshe katika chaneli yetu. Tunakutegemea wewe mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu kama moja kati ya watu ambao wanatupatia maoni. Kama umesikia sehemu nyingine lakini hujaiona Truth Online TV, basi leo tega sikio basi uweze kujua vitu vichache ambavyo tumekuletea katika Truth Online TV. Kitu cha kwanza ni vitu muhimu ambavyo hutokea kabisa katika jamii zetu, na ni vitu ambavyo kwa mwanaume au mtu yeyote anayejiamini kama yeye ni mwanaume lijali, basi anatakiwa kuvijua vitu hivi ili vimsaidie katika kuchagua mtu ampendaye katika maisha yake. Kitu cha kwanza ambacho wewe unatakiwa kujua kwamba mwanamke kwako anavutiwa na vitu gani ambavyo vinakuwa vinamvutia katika maisha yake. Kwa kawaida mwanamke anavutiwa sana na mwanaume akiwa na vitu muhimu ambavyo yeye mwanamke anavihitaji sana katika maisha yake. Sio pesa, bali kuna vitu vingi. Sio uzuri, bali kuna vitu vingine kabisa tofauti ambavyo mwanamke pia huvipenda sana na huvutiwa navyo sana. Kitu cha kwanza, mwanamke kwa mwanaume wa aina yoyote anavutiwa na msimamo. Mwanaume ukiwa na msimamo katika maisha yako na hata mkiwa naye katika mapenzi, basi yeye huwa anaangalia sana msimamo yako wewe kama mwanaume. Ndio maana hata katika vitabu vya dini tunakutana na mtu ambaye alikuwa anaitwa Sulemani. Sulemani alisuluhisha tukio ambalo lilikuwa linaonekana kubwa kwa msimamo ambao yeye alikuwa ameonesha. Kwa hiyo wanawake wengi wanaamini katika msimamo wa mwanaume, na anaamini mwanaume yeyote mwenye msimamo hawezi kuyumbishwa na jambo lolote. Pale anapokuwa ameamua jambo lake, basi anaweza akalitengeneza na kuwa jambo la msingi ambalo kila mtu hawezi kuliintafia. Unaona bwana. Kwa moja kati ya vitu ambavyo wanawake wengi wanavutiwa na mwanaume ni msimamo wake. Lakini kitu kingine ambacho mwanaume anamvutia sana mwanamke wa aina yoyote ni pale mwanamke anapokuwa labda anahitaji msaada kwako, lakini wewe hutakiwi kutoa msaada ule moja kwa moja. Unatakiwa umzungushe ili yeye ajiweke karibu na wewe. Basi hicho kitu huwa kinawavutia wanawake wengi na kuonesha kwamba ahadi zako ni za msingi kwake, na jinsi unavyomwahidi kwamba labda nitakupa kesho au nitakupa siku nyingine, basi yeye pia hufurahia sana zile ahadi zako, na mara nyingi hilo jambo linamfanya yeye kuwa karibu sana na kujiweka karibu sana na wewe. Lakini ukilogwa tu pale anapotaka msaada wote kutoka kwako na ukampa on the spot, basi stori yako na yeye inaishiaga hapo. Lakini kama wewe umekuwa mtu wa kumwahidi na kumchelewesha kidogo, basi huvutiwa sana na kuendelea kuwa karibu na wewe, na hata unaweza kumpata kirahisi. Hilo ni jambo la pili ambalo mwanamke anavutiwa sana na wewe. Lakini jambo jingine ambalo Mwanamke anavutiwa kwa mwanaume wa aina yoyote ni yule mwanaume ambaye anaamini kwamba huyu ni mmoja kati ya wanaume ambao wanaweza kuvaa majukumu yake. Mwanaume yote ambaye anaweza kuvaa majukumu ya mwanamke, basi mwanamke huwa hana jeuri aina yoyote, huvutiwa sana na lile jambo. Ndio maana unakutana Delila alivutiwa sana na Samsoni kutokana na kwamba Samsoni aliweza kukabili matatizo makubwa ambayo Delila alivutiwa na kuamini kwamba akiwa karibu na mwanaume wa aina ile anaweza akapata ulinzi. Kwa hiyo mwanamke anahitaji ulinzi na anahitaji sana mwanaume wa aina hiyo. Kitu kingine ni pale mwanamke anapomwangalia mwanaume anayejipenda. Wanawake wengi wanampenda mwanaume anayejipenda sana kwa sababu anaamini kwamba kama yeye anajipenda kwa kiasi kile, basi yeye akiwa jirani au akiwa pamoja naye, basi na yeye atanufaika kutokana na kwamba mwanaume anapokuwa anajipenda anakuwa mtanashati, anakuwa ni mtu ambaye anajali afya yake, anajali mavazi na vitu vingine vya msingi katika maisha. Kwa hiyo mwanamke anaamini kwamba akiwa naye basi vile vitu na yeye atanufaika navyo. Hicho ni kitu cha msingi ambacho mwanamke anavutiwa sana na mwanaume wa aina hiyo. Hivyo ni vitu ambavyo mwanamke anaviona sana kwa mwanaume. Ndoto ya kila mwanamke ni kuwa na mwanaume wenye maisha mazuri. Pia ni moja kati ya watu ambao wanavutia sana katika maisha ya mwanamke. Lakini kodi ambayo nataka nikupe hapo, mwanamke anapokuona mtu ukiwa bize, yani ule ubize, unapomtumia meseji yako asubuhi ya kumsalimia na unakaa kimya, baada ya muda unamjulia tena hali yake, basi huvutiwa sana na huamini wewe uko bize katika utafutaji. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo mwanamke anavutiwa sana na mwanaume wa aina hiyo, kwa sababu anaamini mwanaume mtafutaji ni moja kati ya mwanaume ambaye anaweza kumfanya yeye akaishi maisha ya bila kuwa na shida yoyote. Kwa hiyo wanawake huvutiwa sana na mtu wa aina hiyo. Haya ni mambo tu muhimu ambayo wewe unatakiwa kuyajua, na usisahau kabisa kwamba mwanamke yoyote anaishi kulingana na kile ambacho anakiona kwa mwanaume. Mwanaume ni tofauti na mwanamke. Mwanamke anaamini kwamba ana ndoto ya kupata mwanaume wa aina fulani ambaye atamfanyia 1 2 3, lakini kwa wanaume inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo tunakuwa na fikra tofauti katika maisha yetu ya kuishi na wenza wetu. Kwa hiyo hivi ni moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa ufuatilie. Basi usikae mbali na Truth Online TV, utajifunza mengi kupitia Truth Online TV. Asante.